Kuna masala ya ugomvi, ashahna, baina ya huyu na yule, makosa ya hapa na pale, watu wakakirana, wakanuniana, ikawa mtu katika moyo wake kuna kitu ambacho kinamsumbua kweli kweli juu ya ndugu yake Muislamu, bali wakati mwingine juu ya kaka yake, baba mmoja mama mmoja. Akaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa ana chuki na ndugu yake, hali ya kuwa ana chuki na dada yake, bali jirani yake na mengine mfano wa hayo. Ni katika mambo ambayo kila mmoja atakiwa akae chini ayaangalie kwa umakini zaidi. Na wakati mwingine angalia cheo chako, angalia nafasi ya ule uliokosana naye, pekua sababu. Pengine utakuta kuna mambo ya mazuri aliyokufanyia ya kukufanya wewe uweze kurudi nyuma kutokana na maisha mlioishi pamoja naye. Bali wakati mwingine mtu anaweza kukosana na babako, kwa sababu tayari kuna watu wengine wametahiniwa, mitihani yao waliopewa ni kuwa na baba mtata. Mwingine mtihani wake aliopewa kuwa na mama mtata, mama anasema huyo haridhiki kila anachopewa na mwanawe. Mwingine kuwa na mke mtata, mwingine jirani mtata, mwingine bosi wa kazini mtata, hampi amani. Kila mmoja ametahiniwa kupitia watu waliomzunguka. Kwa hiyo pengine mtu kakosana na babake mzazi, basi unashindwa kufikiria wewe kwamba huyu kanilea, kanisimamia, kanisomesha skuli miaka kadhaa, nimefeli mwenyewe tu, lakini alikuwa akilipia skuli kila siku, kanilisha, basi leo kanikosea kweli, ndo nuniane na baba mpaka inaingia Ramadhani katika hali kama hiyo. Bali wakati mwingine unaweza ukakosana na mwalimu wako tena wa elimu ya kisheria, kateleza katika jambo, kakwazika wewe, ah, mwalimu hapa kanikwaza, nishamstahimilia sana, nimechoka. Hatimaye ikawa wewe na mwalimu wako ni vitu viwili tofauti. Au pengine unamchekea mdomoni tu, hii sala, lakini ndani ya moyo wako, ah, alichonifanya huyu. Lakini ni mwalimu. Imekuja athari kutoka Saidina Ali, Allah waradhihi, anasema ana abdu man allamani harfan wahida, mimi ni mtumwa. Nani anasema maneno hayo? Saidina Ali. Mimi ni mtumwa kwa mtu aliyenifundisha herufi moja tu. Inshaa baa wa inshaa a'taqa, akitaka ataniuza, akitaka ataniacha huru. Saidina Ali, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifa. Mimi ni mtumwa kwa mtu aliyenisomesha herufi moja tu, akitaka ataniuza, akitaka ataniacha huru. Raaitu ahaqqa alhaqqi haqqa almuallimi wa aujabahu hifdhan ala kulli muslimin laqad haqqa an yuhda ilayhi karamatun lita'limi harfin wahidin 1000 dirhami. Haya maneno ya washairi waliozungumza mara nyingi sana katika utaratibu wa masuala mazima ya kumsifu mwalimu, bali mwingine akamchanganya mwalimu pamoja na daktari kwa umuhimu wake. Akasemaje? Innal muallima wat-tabiba kilahuma la yansaani idha huma lam yukrama fasbir lidaika in jafauta tabiba waqna' bijahlika in jafauta muallima. Maneno haya ni mazito mno kwa wale ambao wenye kutafuta elimu. Bali mwanachuoni Abdul Aziz bin Muhammad bin Abdullah Sadahani, kitabu chake maarufu Maalimu fi Tariqi Talib al-Ilmi, wakati anazungumzia mlango talibul ilmi ma'a tullabihi, mtafutaji wa elimu ya kisheria pamoja na wanafunzi wake. Yani tupo matalibul ilmi wengi, tumestafidi kidogo, tuna wanafunzi. Na wewe pengine upo hapa una wanafunzi wako wadogo wadogo wa chuoni, na wewe hali kadhalika una wanafunzi wako wa nyumbani. Kuna mwingine ana wanafunzi wake anakuja kuwasomesha usiku usiku tu ndani, mwingine anawasomesha alfajiri. Na wewe ni mwanafunzi, lakini na wewe una wanafunzi wako. Kila mtu, mwalimu ana wanafunzi wake, wanafunzi naye ana wanafunzi wake. Hivyo akauweka mlango huo maalum, talibul ilmi ma'a tullabihi, mtafutaji wa elimu pamoja na wanafunzi wake. Akafikia wakati akazungumza katika aliyozungumza katika swala zima la kuzungumzia mwenye kutafuta elimu na wanafunzi wake, akasema faqad yahduthu an yabdara min ba'di talabati au min ahadin minhum su'u adabin fi haqqi shaykh. Huenda Likazuka jambo, ikatokea kwa baadhi ya mwanafunzi mmoja wao au wawili au watatu au mmoja miongoni mwao, ikatokea adabu mbovu kwa mwalimu wake, suu adabu, adabu mbaya kwa mwalimu wake, au takhatiu, au akamkosea mwalimu wake, fi mas'alatin ma, katika mas'ala fulani. Fayajidu sheikh alayhi fi nafsihi, shekhe au mwalimu akapata kitu kidogo katika nafsi yake dhidi ya yule mwanafunzi. Wale wanafunzi wako unawasomesha alfajiri pale, wale unawasomesha usiku, na wengine mfano hao. Mmoja wapo siku akaja akakosea. Na mwanafunzi siku zote anakuwa ni mwanafunzi, eh? Haijalishi yeye ni mkubwa wa umri au ni mdogo wa umri, yeye ni mwanafunzi. Kwa ukija kusomesha na madevu yako hapa na upara wako hapa, lakini yule mwalimu ni mwalimu wako, japokuwa umemzidi kiumri, una wake watatu, una nyumba sita, lakini madam unakwenda kupiga goti kwa yule kijana, yule ni mwalimu wako. Siku hiyo ikakutokezea umri wako na hadhi yako ikakufanya umtovukie adabu mwalimu wako, naye ikampeni mwalimu, ah, yule mzee leo kanitia tafrani, kanikosea tena kosa kubwa, akajiingiza kitu katika moyo wake. Fayajidu sheikh alayhi fi nafsihi, mwalimu au shekhe akapata kitu katika nafsi yake, wala yaghfaruha laha, wala simsamehe. Ikawa shekhe katika moyo wake ana kitu juu ya mwanafunzi wake yule. Watakunu muamalatuhu lidhalika talib fiha naw'un jafa, ikawa sasa muamala wake yule mwalimu na yule mwanafunzi kama kuna hali ya kutengana tengana fulani hivi. Sheikh al-Allam Abdul Aziz bin Muhammad bin Abdullah Sadhan asema ikawa baina ya mwalimu na mwanafunzi wake kama kuna hali fulani ya kutengana tengana hivi, ule ukaribu umeondoka, hawaelewani elewani vizuri. Wa hadha fihi maadhirun shar'iyyatun kathira, na hapa pana tahadhari za kisheria tena zilizokuwa nyingi. Minha, miongoni mwa hizo adamu al-adl wal insaf fi haqqi dhalika at-talib, yule mwalimu yule atapunguza uadilifu kwa yule mwanafunzi katika baadhi ya mambo ya haki zake, na pengine pamoja kuwa amekosea, lakini ana haki zake kwako. Mwalimu yule akapunguza masuala ya uadilifu kutokana na ile lililopita baina yao. Miongoni mwa hayo, anna jafaa ash-shaykh qad yakhruj ila hadhi an-nafsi wal-intisari laha, yule shekhe kumtenga yule mwanafunzi, mwalimu kumtenga yule mwanafunzi, huenda ikapatikana sababu ya mwalimu kushindwa kumnusuru yule mwanafunzi katika baadhi ya mambo. Akawa anasikia makosa yake huko, lakini hawezi kumwambia lolote kutokana na hali zao walizokuwa nazo. Wa minha, na miongoni mwa hayo, annahu qad la yujibuhu an sualihi ijabatan kafia, huenda ikatokezea siku yule mwanafunzi akamuuliza swali mwalimu, na yule mwalimu asimjibu jawabu lenye kutosheleza kwa yale aliyokuwa nayo katika yaliyopita baina yao. Au kinyume chake, mwalimu anahitaji mambo kwa mwanafunzi wake, mwanafunzi asiyafanye, asiende nayo kiuweledi kama vile zamani, kwa sababu ya kile kitu ambacho labda kwa namna moja au nyingine mwalimu kimemkwaza kutoka kwa mwanafunzi, au mwanafunzi kimemkwaza kutoka kwa mwalimu. Kwa ikawa yeye na mwalimu wake hata akiagizwa hachukulii umuhimu, anayo yake katika nafsi yake kayafutika. Maalimu fi tariqi talib alilm, Sheikh Abdul Aziz bin Muhammad bin Abdullah Sadhan, ukurasa nambari 159, anayazungumza maneno hayo. Fayakunu fi dhalika katmun lililmi, ikawa hapo sasa kitendo cha mwalimu kuto kumuelezea vizuri jawabu lake yule mwanafunzi, anahukumiwa mwalimu katika swala zima la kuificha elimu. Wa minha, na miongoni mwa athari zake, anna dhalika aljafa, kule utengaji ule, kule kutengwa kule yule mwanafunzi, kad yanakis athar ala talibi, huenda likapelekea kinyume kwa yule mwanafunzi. Fayahduthu lahu ma la tuhmiduhu uqbahu, yakatokea mambo ambayo la tuhmiduhu uqbahu, hausifiwi ule mwisho wake. Kwa kule kutengana na mwalimu wake, akaingia katika mambo, akayafanya mambo ambayo hayatosifiwa mwisho wake, hayatakuwa na sifa nzuri mwisho wake. Miongoni mwa hayo, min hajri lililmi wa halaqati, akahama zile darasa za mwalimu akawa hendi, vikao vya kielimu ikawa hapiti yule mwanafunzi, athari zake hizo. Bal qad yataadda al-amr ila hajri al-khairi wa ahli, bali huenda likachupa jambo likamfanya yule mwanafunzi azichukie khairi zote. Nasallallahu al-afiyata wassalam. Mambo ya khairi yote ikawa tena ghafla kawa konda wa daladala, Ghafla tena kaenda mambo mengine, mara kawa mpigaji mziki. Alikuwa kijana mzuri misikitini, madarasani, ilipotokezea hali baina yake na mwalimu wake, ikaenda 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 mpaka na zile kheri akawa amezichukia. Wa ala hadha, na juu ya haya, haya ni machache, amezungumza mengi, kutokana na hali ya muda tumeyazungumza hayo machache. Na juu ya haya, faliyajtahid fi islahi khalal tilmidhihi bima yarahu munasiban min at-turuqi wal asali. Atakapokuwa mwanafunzi ameshindwa kurudi kwa mwalimu wake, kuja kukaa na mwalimu wake wakazungumza, wakaelewana, pengine akamwambia mwalimu, ulinikwaza hiki na hiki na hiki, lakini tena sasa hivi mimi nimekusamehe mwalimu wangu. Ah, mwalimu ulinifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Ah, mwalimu nilikwazika hiki. Ah, mwalimu sio wewe, kuna mtu fulani aliniambia hivi hivi hivi, ah, ilikuwa hivi hivi hivi. Akashindwa mwanafunzi kufanya hivyo, basi faliyajitahidi fi islahi khalal tilmidhi, na ajitahidi mwalimu juu ya swala zima la kurekebisha makosa ya mwanafunzi wake, bima yarahu munasiban min at-turuqi, katika yale ambayo yeye anayaona kuwa ni munasaba katika njia, wal asalib, na utaratibu uliokuwa mzuri. Qasidan alislahi mastata, akusudie kusuluhisha, kutengeneza kadri atakavyo. Wasayajalu Allahu ba'da usrin yusra, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia baada uzito kupatikana wepesi. Haya tumeyanukuu kutoka kwenye kitabu, lakini kuna yale ambayo hayajaandikwa kwenye kitabu, katika uhasama wa mtu na jirani yake, uhasama wa mtu na shemeji yake, uhasama wa mtu na kaka yake. Kesho kutwa tunakwenda kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu mtu anakwenda kufunga Ramadhani bado ana shahna, ana donge, ana bifu baina yake yeye na Muislamu mwenzake, mpaka inafika wakati mara hawasalimiani watu. Haya katika tulioitana hapa, uinuke katika mhadhara huu leo kwenda katika maandalizi yako, katika vipengele miongoni mwa vipengele vya maandalizi yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, uhakikishe unatafuta nani umehasimiana naye, nani hamko vizuri, unakwenda. Kumbukeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu atakayemhama Muislamu mwenzake muda wa siku 3, na mbora wao ni yule atakayeanza kumfuata mwenziwe, huyo ndo atakayekuwa bora zaidi.